Za kichwa kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu ya Young Africans ni kupoteza mchezo wa tatu mfululizo. Ishu wala haipo kwenye kupoteza mchezo wa kwanza. Last season tulipoteza mchezo wa kwanza na Belouizdad away, tukaenda mpaka hatua robo finali. Kwenye Confederation tulipoteza mchezo wa kwanza na Monastir, tukaenda mpaka finali. Kwa ishu kubwa sio kupoteza mchezo wa kwanza. Ishu kubwa kwenye vichwa vya wanayanga ni kupoteza mchezo mitatu mfululizo. Sasa nini neno langu kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans? Tupo katika kipindi kibaya, tupo katika kipindi kigumu, tupo katika kipindi ambacho hakuna ambaye alifikiria au alitamani kuona, lakini hapa ndiko tunakumbushwa haya ndiyo maisha ya mchezo wa mpira wa miguu. Ziko nyakati bora zaidi kwenye taasisi na zitakuja nyakati ngumu kama hizi kwenye taasisi. Kubwa labda tujifunze hapa ni namna gani tunatakiwa tuonyeshe ukomavu wetu na uimara wetu. Tumekuwa kwenye kipindi kigumu kwenye mechi ya kwanza, tumekuwa kwenye kipindi kigumu kwenye mchezo wa pili na mchezo wa tatu pia leo kipindi kigumu. Kwa tuendelee kuonyesha uimara wetu, ukomavu wetu, tuipambanie Yanga yetu inshallah, kwa sababu focus ikiyumba hapa tunaweza kupoteza kabisa msimu wetu. Kwa tuwe imara, tuendelee kupambana kwa sababu Jumamosi kuna mchezo mwingine mgumu wa ligi. Tuungane kwa pamoja tukaucheze huo mchezo. Tukishinda huo, maana yake focus ya ligi inarudi vizuri, alafu tunakwenda Algeria na nguvu kubwa tukijiandaa na mchezo wa pili wa hatua ya makundi.
Umekuwepo chumbani baada ya mchezo, wachezaji wanazungumzaje, wanasema nini baada ya kupoteza?
Mazungumzo ya wachezaji technical bench, kwanza ni kuaccept hichi ambacho kimetokea, hakitakiwi kuishi kwenye akili zetu. Lakini namba mbili ni kujipanga, kila mmoja kwa nafasi yake afanye tathmini yake binafsi, tufanye tathmini ya timu, alafu tuangalie hatua yetu ya mbele inakwendaje. Mimi naendelea kuwakumbusha mashabiki wa Young Africans, kama ambaye unaumia ndivyo anavyoumia mchezaji wetu, ndivyo anavyoumia kocha wetu. Kwa tuendelee kuwa pamoja, inshallah tutapata matokeo mazuri.
Ukishakuwa nyumbani sio jambo dogo. Kwa tunaomba wachezaji wetu waje kujituma. Sisi ni wanahamasa, tumeanza toka juzi kuhamasisha na tiketi watu wananunua na mpaka leo wanaendelea kununua. Kesho wasituangushe kama ndugu zetu walivyoangusha. Walifanya hamasa na mpaka leo siku ya game tulikutana nao mashabiki wao kina Kindaki, kina Kindoki, kina Gudi Yanga, tumekutana nao Karume pale wakiendelea kuhamasisha mpaka siku ya mechi. Lakini watu wamejitahidi kuja uwanjani pamoja uwanja wa kujaa, lakini kilichotokea hawajakifurahia. Lakini yote kwa yote viongozi ndio wamesababisha mashabiki wao wasikifurahie. Leo Gamondi angeachwa, hii ndio ilikuwa mechi yake ya kumfukuza Gamondi.
Angeachwa.
Angeachwa leo angefukuzwa hapa. Mimi mwenyewe ningekuwa wa kwanza kumwambia Gamondi hautoshi kubaki ardhi ya Tanzania. Lakini sio kwenye mechi za ligi unamuondoa kocha. Kocha huyu mpya, hii ndio mechi yake ya kirafiki. Hii ni international game, lakini ndio imekuwa mechi yake ya kirafiki. Kwa hiyo binafsi imeniuma. Imeniuma kama Mtanzania kwa sababu leo ukiangalia kwenye peji za CAF haikufungwa Young African, imefungwa timu kutoka ardhi ya Tanzania, maana taifa limefungwa. Kwa hiyo leo imetusononesha sana. Kwa hiyo kama wana Simba na viongozi wetu wa klabu la Simba watakao waliangalia hii kwa jicho la tatu. Kesho watilete dharau kwamba Bravo siko nafasi ya 9 kule Angola, hiyo haitakiwi kwenye mpira. Jwaneng Galaxy walitufunga goli 3 ndani ya kipindi kimoja. Tulilia hapa. Tulilia hapa hapa. Kwa hiyo naamini viongozi wetu ni weledi. Na sisi kama wanahamasa ambao tumeacha shughuli zetu ndani ya siku tatu, tunapambana kwa ajili ya timu yetu. Kesho tutajaza uwanja, lakini wachezaji watambue majukumu yao, benchi la ufundi itambue majukumu yao, na viongozi pia watambue majukumu yao nje ya uwanja kuiandaa timu mpaka inafika hapa, ili kesho kuja kupunguza kasi na hichi kilichotokea hapa. Kikitokea na sisi kesho tumefungwa, basi taifa la Tanzania ndio litaonekana taifa kibonge katika hatua hii ya kwanza ya mechi za makundi.
Bwana, shukrani.
Asante na natakia majukumu mema. Ukishakuwa nyumbani sio jambo dogo. Kwa tunaomba wachezaji wetu waje kujituma. Sisi ni wanahamasa, tumeanza toka juzi kuhamasisha na tiketi watu wananunua na mpaka leo wanaendelea kununua. Kesho wasituangushe kama ndugu zetu walivyoangusha. Walifanya hamasa na mpaka leo siku ya game tulikutana nao mashabiki wao kina Kindaki, kina Kindoki, kina Gudi Yanga, tumekutana nao Karume pale wakiendelea kuhamasisha mpaka siku ya mechi. Lakini watu wamejitahidi kuja uwanjani pamoja uwanja wa kujaa, lakini kilichotokea hawajakifurahia. Lakini yote kwa yote viongozi ndio wamesababisha mashabiki wao wasikifurahie. Leo Gamondi angeachwa, hii ndio ilikuwa mechi yake ya kumfukuza Gamondi.
Angeachwa.
Angeachwa leo angefukuzwa hapa. Mimi mwenyewe ningekuwa wa kwanza kumwambia Gamondi hautoshi kubaki ardhi ya Tanzania. Lakini sio kwenye mechi za ligi unamuondoa kocha. Kocha huyu mpya, hii ndio mechi yake ya kirafiki. Hii ni international game, lakini ndio imekuwa mechi yake ya kirafiki. Kwa hiyo binafsi imeniuma. Imeniuma kama Mtanzania kwa sababu leo ukiangalia kwenye peji za CAF haikufunga Young Africans, imefungwa timu kutoka ardhi ya Tanzania, maana taifa limefungwa. Kwa hiyo leo imetusoronesha sana. Kwa hiyo kama wana Simba na viongozi wetu wa klabu la Simba watakuwa waliangalia hii kwa jicho la tatu. Kesho atilete dharau kwamba Bravo siko nafasi ya 9 kule Angola, hiyo haitakiwi kwenye mpira. Jwaneng Galaxy walitufunga goli 3 ndani ya kipindi kimoja. Tulilia hapa. Tulilia hapa hapa. Kwa hiyo naamini viongozi wetu ni waeledi. Na sisi kama wanahamasa ambao tumeacha shughuli zetu ndani ya siku tatu, tunapambana kwa ajili ya timu yetu. Kesho tutajaza uwanja, lakini wachezaji watambue majukumu yao, benchi la ufundi itambue majukumu yao, na viongozi pia watambue majukumu yao nje ya uwanja kuiandaa timu mpaka inafika hapa, ili kesho kuja kupunguza kasi na hichi kilichotokea hapa. Kikitokea na sisi kesho tumefungwa, basi taifa la Tanzania ndio litaonekana taifa kibonge katika hatua hii ya kwanza ya mechi za makundi.
Bwana, shukrani.
Asante, natakia majukumu mema.
Kinachoumiza kichwa kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu ya Young Africans ni kupoteza mchezo wa tatu mfululizo. Ishu wala haipo kwenye kupoteza mchezo wa kwanza. Last season tulipoteza mchezo wa kwanza na Belouizdad away, tukaenda mpaka hatua robo finali. Kwenye Confederation tulipoteza mchezo wa kwanza na Monastir, tukaenda mpaka finali. Kwa ishu kubwa sio kupoteza mchezo wa kwanza. Ishu kubwa kwenye vichwa vya wanayanga ni kupoteza michezo mitatu mfululizo. Sasa nini neno langu kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga? Tupo katika kipindi kibaya, tupo katika kipindi kigumu, tupo katika kipindi ambacho hakuna ambaye alifikiria au alitamani kuwepo, lakini hapa ndiko tunakumbushwa haya ndiyo maisha ya mchezo wa mpira wa miguu. Ziko nyakati bora zaidi kwenye taasisi na zitakuja nyakati ngumu kama hizi kwenye taasisi. Kubwa labda tujifunze hapa ni namna gani tunatakiwa tuonyeshe ukomavu wetu na uimara wetu. Tumekuwa kwenye kipindi kigumu kwenye mechi ya kwanza, tumekuwa kwenye kipindi kigumu kwenye mchezo wa pili na mchezo wa tatu pia leo kipindi kigumu. Kwa tuendelee kuonyesha uimara wetu, ukomavu wetu, tuipambanie Yanga yetu inshallah, kwa sababu focus ikiyumba hapa tunaweza kupoteza kabisa msimu wetu. Kwa tuwe imara, tuendelee kupambana kwa sababu Jumamosi kuna mchezo mwingine mgumu wa ligi. Tuungane kwa pamoja tukaucheze huo mchezo. Tukishinda huo, maana yake focus ya ligi inarudi vizuri, alafu tunakwenda Algeria na nguvu kubwa tukijiandaa na mchezo wa pili wa hatua ya makundi.
Umekuwepo chumbani baada ya mchezo, wachezaji wanazungumzaje, wanasema nini baada ya kupoteza?
Mazungumzo ya wachezaji, technical bench, kwanza ni kuaccept kichi ambacho kimetokea, hakitakiwi kuishi kwenye akili zetu. Lakini namba mbili ni kujipanga, kila mmoja kwa nafasi yake afanye tathmini yake binafsi, tufanye tathmini ya timu, alafu tuangalie hatua yetu ya mbele inakwendaje. Mimi naendelea kuwakumbusha mashabiki wa Young Africans, kama ambaye unaumia, ndivyo anavyoumia mchezaji wetu, ndivyo anavyoumia kocha wetu. Kwa tuendelee kuwa pamoja, inshallah tutapata matokeo mazuri.